Bwana, mashabiki wanatofautiana levels. Leo tumekutana na Jimmy Kindoki. Huyu jamaa level yake kidogo ya juu, namaanisha ili nakwambia hivyo kwa sababu ni mshabiki msomi. Mambo vipi?
Ba, kwanza kinyago chako unanitisha, unajua sikuelewi.
Sikutishi ndugu yangu, sitaki unione, ukiniona utanimudu wewe.
Niambie.
Shwari.
Nilivyoona kinyago sasa, yes, leo kazi ipo hapa.
Kwanza mwalimu wa mpira, pili msomi. Mambo vipi ndugu yangu?
Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwenye engo ya ushabiki tumefanya kile ambacho tulipaswa kufanya na mashabiki wakawa wamefurahia. Tumeuchangamsha mpira wa Tanzania kwa kiasi kikubwa, hamasa tumeifanya kubwa. Sasa kuna wakati lazima uongeze, uachi kile ulichokuwa unafanya, lakini unaongeza elimu kidogo ili utakachokuwa unaongea kiwe kina make sense. Sababu kuna muda tulikuwa tunaongea ili mradi kuhakikisha kwamba kama ni shabiki basi acheke, kama shabiki wa Simba anune. Lakini sasa kumbe inafika muda kuna watu wanaanza kuvutiwa na wewe wengi, wenye uelewa tofauti tofauti. So lazima uwe na package ya kuweza kuwalisha wale wote watu ambao wenye uelewa, basi uwape elimu, na wengine wanaotaka entertainment uwafurahishe.
Bwana, miaka 4 Simba anachukua back to back, mkaibuka, yani makundi ya mashabiki akaibuka Kigeregere, akaibuka Kindoki, akaibuka Daudi Yanga, japokuwa mlikuwepo lakini mkaibuka kwa kasi, wakaibuka kina Mzee wa Utopolo, ili tu kwa kibuka kina Shetani, ili tu kuipa hamasa timu yenu, na hatimaye mmetangazwa kuwa mabingwa sasa wa NBC na kombe jipya. Unasemaje Kindoki bwana?
Huu ubingwa ambao leo hii Watanzania wanausherehekea ilikuwa ni maono ya muda mrefu, kwa maana ya tulipita kwenye kipindi kidogo kigumu, lazima tukubali. Hatukuwa kwenye muonekano mzuri, au kwa maana hatukuwa na timu nzuri kwa kipindi hiko cha miaka mitatu iliyopita. Lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, zile hamasa pamoja na kelele tulizokuwa tunapiga zikatengeneza morali, kuleta wachezaji wazuri, maandalizi yakafanyika kwa muda mrefu, tukajaribu na kukosea, tukajaribu na kupatia. Mwisho wa siku leo Watanzania wanaona kile ambacho tulikuwa tunakisubiria kwa muda mrefu. Mpira hauna shortcut, mpira una maandalizi yake, mpira una watu wake. Wenzetu Simba walikuwa na maandalizi, wakajipanga, wakati sisi tunachukua back to back, kama unakumbuka ile miaka mitatu, na wao walikuwa wanatengeneza timu. Mwisho wa siku wakaja kuipata ile timu walikuwa wanaitengeneza, wakapata ubingwa miaka 4 mfululizo. Basi na Yanga nao ni hivyo hivyo, baada ya kuona Simba naye anachukua back to back, naye akatengeneza timu, alivyoipata ile timu ndio hii sasa ameanza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo ni jambo la kusomana na kujua kipi kinatakiwa kifanyike kwa wakati gani. Kwa hiyo mimi niwapongeze wote walioshiriki kwa namna moja au nyingine mpaka kufanikisha huu ubingwa, kwa sababu wote tulikuwa tunaimba lugha moja. Kama kuna sehemu tulitofautiana, basi ni muda wa kuweka zile tofauti pembeni na kusherehekea ubingwa, kwa sababu wote lengo letu lilikuwa ni moja tu, kuhakikisha Yanga anakuwa bingwa.
Unafikiri ubovu ulikuwa wapi kwa miaka 4? Ulikuwepo kwenye pitch, kwenye system, yani kwenye uongozi, au mlikuwa hamna bahati?
No, yani ukiona hiyo transformation inafanyika, unaona kuna wachezaji walikuwa wanakuja, quality zinatofautiana. Kuna quality inakuja kwa sababu ulimuona kwenye ligi fulani, mchezaji ana quality nzuri, unamleta kwenye ligi yako, kama unakuwa umegambo, mwisho wa siku ule mchezaji anakuwa hakupi kile unachokitaka. Sasa hizo trying and errors zikitokea ndo unajikuta umekosa ubingwa. Si umeelewa? Sasa msimu huu wameleta wachezaji wameclick, yani kile kiwango kilicholetwa ndicho ambacho level inayotakiwa ya kubeba ubingwa. Kwa hiyo issue ni kuleta mchezaji ambao level yake ni ya kukupa ubingwa. Kwa hiyo tulikuwa tunapata wachezaji, lakini wenzetu walikuwa na wachezaji pia wazuri wa kuwapa ubingwa. Umeelewa eh? Una Miquissone, una Morrison, una Chama, kipindi kile Kagere yuko wa moto, Boko wa moto, Manula wa moto. Kwa hiyo ilikuwa sio rahisi kufanyaje kuweza kucompete nao. Lakini this time Mwenyezi Mungu ni mkubwa, una Aucho, una Bangala, una Diarra, una Mayele, yani una kila sehemu umeenea, lazima uchukue ubingwa. Kwa hiyo itakapofika muda sasa hii quality ya huku na quality ya huku zikawa sawa, ndipo hapo tutakapoona mtu anaweza akachukua ubingwa kwa tofauti ya magoli, tofauti ya pointi moja. Lakini ukiona mpaka Yanga anatofautiana na Simba kwa points zote hizo, manake mmoja alikuwa bora zaidi, mwingine hakuwa bora. Tunapima mara nyingi kwa points, ndio unajua nani bora zaidi na nani ambao sio bora au walikuwa wanakaribiana.
Mlimchukua na kiti bwana Harris bwana airport. Vipi, kimeleta maana kile kiti eh?
Na of course yule Hersi, mimi kwanza niseme kama kuna wanadamu ambao Mi binafsi nawaombea waweze kufika mbali na kutimiza yale malengo yao. Basi Hersi ni mmoja wapo, namwombea sana. Unajua kwa sababu gani? Unajua mtu mpongeze akiwa hai. Mtu ameichukua timu ikiwa kila mtu alikuwa akiambiwa Yanga anajificha. Umeelewa? Timu ilikuwa ipati matokeo. Yeye akajivisha bomu, akaichukua ile timu. Leo hii akaanza kuleta wachezaji, anajaribu, anaenda mwenyewe front, huyu Mayele anamleta, leo timu imeclick. Kwa hiyo sisi idea ya kumbeba kwenye kile kiti kwamba tuliona huyu mtu maono yake ni yapi. Ukikaa naye mwenyewe anakuambia mimi natamani kuiona Yanga ambayo kwa hapa Afrika iwe inaogopwa na timu yoyote. Si umeelewa? Sasa utaogopwaje? Lazima uwe na wachezaji ambao hawa tunaona na uongeze zaidi ya hawa. Kwa hiyo sisi tuliona mtazamo wake, anaupenda mpira, ameishi kwenye mpira, maisha yake yote ni mpira, mpira, mpira. Lakini kwa nini usimpe nafasi ya kumbeba kwenye kiti wakati unaona ana mapenzi mema ya kuupeleka mpira wetu mbele zaidi? Kwa hiyo alikuwa anastahili kubebwa kwenye kile kiti kwa sababu tulichombebea kwenye kiti ndio hiki saizi wa Tanzania wanaenjoy.
Vipi, anafaa pale juu? Kwa maana ya katiba ya Yanga inataka uzoefu wa miaka 5 na Hersi katika soka sidhani kama miaka 5 nafikiri hajafika bado kwenye ile level ya uongozi wa juu kama alikuwa nao sasa hivi. Anatosha pale ama tunamwekea tu kwa sababu ametuongoza kwa mwaka huu na mwaka uliopita miaka 3 hii vizuri zaidi?
Hersi anatosha pale kwenye kile kiti, tena anaenea. Lakini kuulize swali moja tu dogo. Kijana anamaliza chuo kikuu, ana degree yake ya kwanza, anakuja kuomba kazi, anaambiwa unatakiwa uwe na uzoefu wa miaka 5, anaitolea wapi?
Ndio mfumo wetu wa nchi.
Kwa hiyo asifanye kazi.
Kama kampuni inamwamini anafanya.
Lakini mbona tuna vijana ambao tunaona wamemaliza vyuo vikuu wanakwenda kufanya kazi, waliupata wapi uzoefu? Ipo hivi, kuna baadhi ya vitu kama Watanzania tunapaswa sasa kuanza kuachana navyo kwa sababu ndivyo ambavyo vimetufikisha hapa tulipofika. Sawa eh? Mtu tunayeona mwenye uwezo apewe nafasi, aongoze, alafu nature ndiyo iamue kufeli kwake au kufaulu kwake. Unasema mtu atakiwa awe na uzoefu wa miaka 5. Wenye uzoefu wa miaka 5 ndio hao ambao mpaka sasa hivi waliifikisha Yanga hapo ilipofika. Amekuja mtu mgeni, ameitoa Yanga kwenye kutumia kuishi chini ya $1, leo hii inaishi kuku kwa mrija. Sasa kwa nini usimpe nafasi?
Nani kwa mfano wewe mwenye uzoefu wa miaka 5 walifikisha Yanga pabaya?
Yaani wenye uzoefu, kwa sababu Yanga sikuwa inafanya vibaya kabla ya kina Hersi hawajafika, sikuwa ndio nakwambiaje, silikuwa inafanya vibaya, wazoefu hawakuwepo?
Ikiwa na wazoefu.
Au kama hata kama hawakuwa walikuwa waongozi, si walikuwepo, wangetafutwa, si wazoefu, wangetafutwa, wangewekwa. Lakini amekuja mgeni, manake ana kitu. Ipo hivi, tusiamini sana kwenye makaratasi. Na hiki ndio kitu ambacho wenzetu wazungu walichobahatika kutukwepa sisi. Wao wametuletea mifumo ambayo wao saizi hawatumii. Sawa eh? Mzungu hataki maelezo ya mdomo, anataka maelezo ya vitendo. Kwa mfano, umewahi kufundisha? Ndio. Unamletea makaratasi. Makaratasi haendi kucheza uwanjani. Makaratasi haendi kufundisha uwanjani. Anataka wewe mwenyewe akuone unaweza kweli kufanya coaching. Atakuona namna unavyotengeneza wachezaji, unavyoandaa mazoezi yako, anajua kabisa huyu ni mwalimu, huyu si mwalimu. Hata angalia background yako, of course lazima ajue kwamba kidogo alipitia kwenye misingi hii. Lakini sio kuamini 100% kwenye makaratasi alafu practical ukawa mbovu. Sasa Hersi umesema awe na uzoefu wa miaka 5. Alafu wewe umesema tena ana uzoefu sio wa mwaka mmoja sio miwili, si ndio? Lakini Yanga imekuwa bingwa akiwemo yeye ndo kama injini. Kwa maana yake wewe utachagua kumpa mzoefu ambaye hakuipa ubingwa au utampa mtu ambaye hana uzoefu ambaye ameipa Yanga ubingwa? Kwa hiyo mwisho wa siku haya mambo ya uzoefu miaka mingapi na nini, ufike muda tuanze kuamini kwenye vitendo zaidi. Mtu anayeweza kutenda kwa wakati na kutimiza malengo kwa wakati, kujua mipaka yake inaanzia wapi na inaishia wapi, kuheshimu watu, kuunganisha watu, huyo ndo unapaswa kwenda naye. Lakini haya mambo mengine haya yatatuchelewesha.
Aden Rage bana asema Simba hawana watu wa mpira. Watu wa mpira ni kina nani? Watu wanajiulizaga sana hilo swali.
Watu wa mpira bwana ni watu ambao wameishi kwenye mpira muda mrefu, lakini wenye mtazamo chanya na mpira wetu. Ndio tunasema watu wa mpira. Hii dhana inatumika vibaya kwamba mtu wa mpira basi yule aliwahi kukaa kwenye vilabu hivi muda mrefu.
Unaweza kawa umekaa kwenye vilabu muda mrefu, lakini wewe ukawa ndio chanzo cha migogoro, wewe ndio ukawa chanzo cha kukwamisha. Sisi nasema watu wa mpira ni wale watu ambao wanaishi kwenye mpira lakini wana mtazamo chanya na kile kitu ambacho wanakiamini kwa manufaa ya wengi. Kwangu mimi hao ndio watu wa mpira. Sasa kwa tafsiri hiyo, Rage anaposema kwamba Simba haina watu wa mpira, manake labda anaona haina watu ambao wenye mtazamo chanya wa kuitoa Simba pale ilipo kuipeleka pale ambapo wana Simba wengi wanapatarajia, kwa sababu Simba ilikuwa na mafanikio miaka 4. Kuna baadhi ya watu tunaamini walikuwepo kule, mtu kama Senzo alikuwepo kule, mtu kama Haji Manara alikuwepo kule, mtu kama Mohamed Dewji alikuwepo, anafanya Dewji alikuwepo, alikuwa anafanya kazi zake tunasema direct, sawa. Lakini sasa hivi unaona Senzo hayupo, Manara hayupo, Mohamed Dewji rais wa heshima anaendelea na shughuli zake, na aliomba kabisa mimi sasa hizi Simba naachana, naweka pembeni, naendelea na biashara zangu. Kwa hiyo unaona kabisa kuna baadhi ya watu ambao mimi binafsi naamini akili zao, focus ya maisha yao yote wamebezi kwenye mpira, wamesacrifice maisha yao, familia zao kwa sababu ya mpira, na wanautaka mpira uwe na maendeleo chanya kwa manufaa ya wengi. Sasa hao ndio watu ambao mimi nahisi wamekosekana pale Simba, ndio maana unaona Simba leo ina struggle.
So, Simba ni kweli kabisa hawana watu wa mpira.
Sio wote, lakini baadhi sio watu wa mpira, ni watu ambao wanajifunza. Baada ya muda fulani ndio wataanza kuona labda watafanikiwa au hawatafanikiwa, kwa sababu vilabu vya Simba na Yanga shida yake ni moja tu, kwamba havina matokeo matatu kwenye mpira. Eti kwamba kufungwa, kushinda na saa. Simba na Yanga matokeo lake ni moja tu, wanataka timu yao au timu zao zishinde tu. Ukitoa sare wataanza kukuhesabia ya kwanza hiyo, ya pili hiyo. Ikianza ya tatu unaanza kuona nongwa, unafukuzwa. Umeelewa? Lakini kama ungekuwa unatambua sare ni sehemu ya mchezo, makocha wengi wasingefukuzwa kwa sababu ya sare. Umeelewa? Inatakiwa uwe na watu ambao tayari wana uzoefu wa muda mrefu, lakini wanaupenda mpira na wana vision ya kufanya vitu vingi kwenye hizo nafasi ambazo wako nazo. Lakini ukija na mtu ambaye ndo anataka kujifunza, brother, utakuwa wakati huo unajifunza, kuna mtu mwingine anafanyaje? Anachukua zake points.
Si walikuona wewe na Hersi wakasema na Hersi anajifunza bwana, na wao kwa bora wachukue wanaambia anajifunza.
Hersi hawezi kujifunza kwa sababu tayari amekwisha kuisha kupa ubingwa. Hersi alikuwa anajifunza ule mwaka ulioisha, sababu alikuwepo msimu uliopita, Yanga ilikosa ubingwa. Msimu huu kajirekebisha, kaona nilikwama hapa, kumbe natakiwa nipite hivi. Saizi kashajua channel ya mpira inaendaje wa Tanzania. Kwa hiyo saizi yeye anaenda kufanya, na ndio maana unaona Yanga anakuwa bingwa, hajawahi kufungwa, ni kwa sababu tayari amekwisha kuwa master. Na kujifunza hatumaanishi ukae miaka 10. Unaweza kukaa miezi 6 tu au ukaa msimu mmoja au nusu msimu ukaelewa kila kitu. Ndio maana mchezaji hatumpimi kwa mechi moja. Mchezaji unaweza kumchukua saa mchezaji mbovu. Mchezaji apimwe kwa mechi moja. Mchezaji mpe mechi zake 5. Kama kweli hakupi kile unachokihitaji, huyo kweli fukuza. Lakini ndani ya mechi 5 lazima utagundua.
Sawa bwana.
Kwa hiyo hata hawa viongozi ukiwapa muda wanaweza akakupa, na ukiona umempa muda mrefu alafu hakupi, manake huna mtu wa mpira.
Kindoki Matola yuko pale na ni moja kati ya makocha wazuri sana hapa Tanzania sasa hivi ambao tumebarikiwa nao, si ndio bwana? Anaiongoza Simba kwa mara ya pili baada ya kocha wa kwanza kutimuliwa na Pablo naye pia amekuja naye akaondoshwa, si ndio bwana? Mnazungumza mashabiki hasa hasa pia mashabiki wa Yanga, mnawaonya mashabiki wenzenu wa Simba kwamba nyinyi endeleeni kusajili wakati hakuna kocha.
Kocha.
Wana benchi la ufundi wale na yupo pale kocha Matola, na huenda labda kisirisiri tayari wanaye kocha mkuu, labda anatoa maagizo kwamba atoke, achukuliwe mtu kutoka Zambia pale Fili, achukuliwe nani, achukuliwe nani. Kwa nini mnakosoa na kusema kwamba wanasajili bila kocha na ndicho kitakachokuja kuwatokea kukosa ubingwa?
Kwanza nianze kwa Matola. Mwenyezi Mungu anapotaka kuongea na wanadamu, zamani alikuwa ana uwezo wa kujitokeza kwa namna tofauti tofauti. Lakini siku hizi hajitokezi, lakini unaona uwepo wake kwa kupitia matokeo ya baadhi ya vitu. Kwa hiyo inawezekana Mwenyezi Mungu anazungumza na wanasimba kwamba hizi shughuli mnazozifanya za kusajili makocha kwa kutafuta CV na nini, kuajiri makocha kwa kutafuta CV kutoka nje na nini, alafu wanakuja hapo wanachemka, ni kama wake up call kwamba labda huyu Matola mnayemdharau anaweza akawavusha. Mwenyezi Mungu ana njia nyingi za kuzungumza na wanadamu, lakini wao wanaweza wakadharau kwa sababu sisi tunaelewa wenyewe huwa hatupendi kuthamini kile cha ndani.
Shida kwamba ya Matola ana mapungufu labda kwenye swala la elimu na nini, ambapo mimi naamini elimu muda wote unaweza ukaitafuta, lakini talent huwezi ukaitafuta, unazaliwa nayo. So wao wenyewe wapime. Mimi nilitegemea kwa kipindi hiki ambacho Matola amekaa ameshaisoma Simba. Simba na Yanga, ukishakuwa na jicho la kupata mchezaji mzuri, ukishapata jicho la mchezaji mzuri, kazi yako inakuwa nyepesi, kwa sababu mpira unahitaji mchezaji ambaye amekamilika kwenye nafasi anayocheza. Kwa kama Matola akipewa nafasi ya kusajili wachezaji wazuri, kweli watu wakaamua kumsimamia, mimi na uhakika anaweza akaisaidia pia, kwa sababu amekuwepo pale muda mrefu.
Akachukua ubingwa.
Swala la kuchukua ubingwa ni issue nyingine. Unajua ubingwa ni marathon, sawa eh? Ubingwa inategemea unaoshindana nao wapoje.
Unachotaka wewe abaki Matola ili tu wakose tena ubingwa.
Kwa hiyo Matola haaminiki, si ndio? Hamna.
Wewe unataka abaki Matola, wenzio wanataka aletwe kocha mwingine, wewe unataka abaki Matola. Kwa sababu gani?
Mimi kwa sababu nimeona Matola.
Awasaidie tu wasipate ubingwa.
Hapana, Matola ana fighting spirit, Matola ana hamasa kwa wachezaji, lakini pia Matola amesoma kwa level ya lesson B, kwa hiyo manake bado ana sifa ya kuweza kufundisha, ila ajiongeze apate hiyo A ili sasa aweze kuqualify.
Sasa kwa nini
Point yangu ya msingi ni kwamba hao makocha tunaoleta nje ndio hao hao ambao tunawafukuza. Si umenielewa? Why Matola afukuzwi wakati na yeye ni sehemu ya technical bench? Ni kwa sababu inawezekana viongozi wa Simba wameona Matola ana kitu. Ndio maana wamfukuzi. Hasa kama ana kitu, kwa nini msimpe hiyo nafasi wakamaliza?
Sasa kama wewe unaona na kitu, kwa nini unalalamikia usajili wao kwamba wanasajili bila kocha?
Sasa kwa sababu wameshatuambia kwamba wanatafuta mwalimu. Kwa hiyo manake ilikuwa ni statement moja tu kwamba tumemfukuza mwalimu
Kwani nyinyi inawauma wao kusajili bila kocha?
kwa sababu sisi tunataka wewe uweze ukashindana na Yanga kama wewe haupo bora. Yaani hata mpira wenyewe unaoona sasa hivi ligi inaendelea lakini hamna hamasa. Kwa bingwa akashajulikana, tutaki haya mambo bingwa aanze kujulikana mapema. Tunataka competition, Simba akiwa bora, Yanga akiwa bora, ndo inaumana vizuri. Mpaka saizi hakuna bingwa aliyefahamika. Sasa wewe mtu anachukua ubingwa mechi kibao bado watu hata kwenda uwanjani saizi wanaona uvivu bwana. Umeona hamasa zinabaki upande mmoja. Ndio maana nakwambia kama wanaamua kweli kuleta kocha, basi kocha yule ndo asajili. Lakini kama wanasajili wao kama wao, haya.
Sawa, tumalize na hili. Mimi niuma sana bwana kuona unasema, nimeona mahali unasema kwamba Kambole nani striker mpya wa Simba Phiri bana,
Phil, Moses Phiri.
ajifunze kwa, achukue sasa CD za Mayele ajifunze. Nikasema kwa ngoja.
Kuna ubaya?
Nikasema kwa nini asijifunze kwa mtu kama Boko ambaye ni top scorer wa muda mrefu wa ligi yetu tunamfahamu. Asijifunze mtu kama Kagere, Tambwe alifanya makubwa. Sawa bwana, wapo kina Mrisho Ngassa walifanya makubwa. Kwa nini asijifunze kwa watu kama hao? Akachukua CD zake na Okwi, akaweka CD zake akakaa akajifunza. Kwa sababu Mayele ana msimu mmoja tu. Bado hatujampima vizuri, labda kwenye msimu ujao huenda pengine akawa dhaifu.
Kwanza kwa nini wewe unasema kama mtangazaji unasema umeumia? Kwa nini yani wewe umeumia? Kwa nini unaumia?
Mimi naona kama kuna dharau kwa watu.
Au na wewe au hapana, labda ni unasema ni thinking capability level yetu zinatofautiana. Mimi nilisema kwamba huyu mtu amekuja Tanzania, kuna mtu anafunga magoli magumu, nikatolea mfano mpaka goli la bicycle kick, apewe zile CD afanyeje aweze kujifunza. Si kitu kibaya kwenye football, kwa sababu hata kwenye boxing tunaona mtu anapoenda kupigana na boxer fulani anachukua CD zake za mapambano aliyowahi kucheza ili aweze kujua udhaifu kwa wapi na ubora kwa wapi. Sikuwataja wakina Kagere, wakina Boko, kwa sababu hao watu ligi waliozocheza wao ni tofauti na ligi ya msimu huu brother. Ligi walizocheza wao timu tu kusafiri ni issue. Mchezaji anakuja kashazunguka na treni hadi kachoka. Umeelewa? Anakuja hapo Coast alipigwa goli 8 na Simba. Coast hii sasa hivi unaweza kaifunga goli 8. Lazima uone huo tofauti kwamba kuna watu wamefunga magoli kwenye ligi nyepesi, alafu kuna watu, mtu kama Mayele, mtu kama George Mpole wanafunga magoli kwenye ligi ngumu. Kwa hawa ndio mifano halisi, kwa sababu ndio current.
Umemuongeza na George Mpole.
Leo nakuongezea na George Mpole currently ndio ana perform kwenye ligi ngumu. Sasa mimi siwezi kumtajia Boko au Kagere watu ambao wana miezi kibao hawajafunga. Si umeelewa? Nakupa watu ambao wanafunga, yani hata kesho Phiri anaweza akatazama kwenye TV akamwona mtu anatupia.
Kwa hiyo to me nilikuwa nipo right kabisa kwamba achukue, na akidharau anaweza akajikuta anaingia kwenye ligi anajifunza jinsi ya kufunga kwenye ligi, kwa sababu ligi yetu ni tofauti na ligi ambazo wao wametoka. Ligi za wenzetu huko it's okay, wanaweza akawa anakaba kwenye nafasi. Huku brother, ni one against one, man to man, si umeelewa? Ndio hivyo, yani mchezaji anaapa tangu nyumbani, leo huyu afungi. Sasa ukiona mpaka mtu anafunga kwenye ligi kama hiyo, mchezaji anapewa posho, analipwa mshahara, anasafiri vizuri, hana stress yoyote. Huyo naongelea ni mchezaji wa timu ya mkoani, anakuja kucheza hapa, utamwambia nini? Kwa hiyo anataka na wewe unaelewa timu za mikoani zikija hapa, hawataki kujifanya wao wanyonge kwenye hivi vilabu viwili. Kwamba twende tukawakazia, wanatafuta hata sare, wanapaki basi. So usipoona wenzio walifanya nini, hii ni kama wewe mwenyewe unajifanyia research tu, kumbe aha, kumbe beki za Bongo zipo hivi. Inakuwa very simple. Kwa hiyo mimi sikukosea, isipokuwa inawezekana labda kwa mtazamo wa kishabiki watu wanaweza kachukulia labda niliongea vibaya kwa sababu nilimtaja Mayele peke yake. Ah, leo nimemuongeza Mpole. Umefurahi sasa.
Oya. Ngoja nikuulize swali la kizushi. Oya. Takwimu za Kambole lakini kama zina mashaka, anaonekana msimu uliopita huu hapo ulioisha na mwaka 2021 takwimu zake kidogo sio nzuri. Tunampamba tu, tunampaka mafuta au tumebugi pale? Tuongee taratibu.
Sasa ngoja nikuulize swali na wewe.
Wewe nijibu tu moja kwa moja.
Sawa, yani jibu langu lipo kwenye swali. Wakati Makambo anaondoka hapa, anasajiliwa kule Horoya, takwimu zake zilikuwaje?
Nijibu wewe.
Nakwambia alikuwa top striker hapa, si ndio? Alikuwa top striker hapa, lakini alivyoenda kule alichemka. Wakati anachukuliwa Chama, anakwenda kule alipoenda, takwimu zake zilikuwaje? Alikuwa na goli 8, assist sijui 3,000. Lakini kenda kule kachemka brother. Mpira wa Tanzania. Mpira wa Tanzania.
Unapikwa. Kuna sehemu unapikwa.
Sikiza, kuna vitu watu wanashindwa kuelewa. Kuna Tanzania, kuna Afrika Mashariki, alafu kuna Afrika. Kuna mpira wa Tanzania, kuna mpira wa Afrika Mashariki, alafu kuna mpira wa Afrika. Inapokuja swala la mpira wa Tanzania, usije ukasema kwa sababu mtu alikuwa top scorer South Africa, akija hapa pia atasumbua. Anaweza akaja hapa akachemka. Na sio kafikiria mtu aliyokuwa akachemka huko akija hapa eti kwamba nani Morrison kaja hapa alikuwa na rekodi ipi, hebu nisaidie. Lakini Morrison kila mtu amemuimba. Kacheza vilabu vyote kwa kutanua. Sio, umeelewa? Issue ni hii moja. Lete mchezaji ambaye ataweza kucheza kwenye pichi zetu, ataweza kuendana na falsafa za mpira wetu, ataweza kupambana na mabeki ambao sisi tunajua kabisa chakula chao kikubwa ni ugali maharage, si umeelewa kwamba wako fiziki. Sio unaleta mtu ambaye alikuwa top scorer huko lakini anakabwa kwenye nafasi tu. Mmoja ameaminishwa kwamba tayari kila kitu kimeisha, lakini mwingine amedharaulika. Sasa huyu aliyedharaulika atataka kuprove what wrong.
Alafu Batman.
Batman Kambole Popobawa.
Anapaa.
Bwana ule, unajua Popobawa kazi yake ni moja tu.
Bwana, asante sana bwana Jimmy Kindoki.
Sawa bwana. Umeshukuru eh?
Bwana, mimi naitwa Ball Dancer, nakula vizuri, nalala vizuri. Naomba usajili timu yoyote ile.
Majirani!